Tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki ili ufalme wako uenee hapa duniani, nasi tuwe huru katika ukweli kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika kipindi chetu cha maswali ya husuyo imani. Na leo mtakuwa nami Padre Yuda Steven Lyimo kutoka parokia ya Mtakatifu Aloisi wa Gonzaga hapa Jimbo Katoliki la Mbinga. Basi leo mezani nina swali la kwanza kutoka kwa msikilizaji wetu ambaye anaitwa James Michael wa jimbo la Mpanda. Anauliza, je, kwa nini kanisa Katoliki halibatizi watoto wachanga ambao wazazi wao hawajafunga ndoa? Mpendwa msikilizaji, na hasa ndugu yetu James Michael wa Mpanda, nianze na kueleza kwa kifupi sana kwanza muhtasari juu ya sakramenti ya ubatizo. Ubatizo ni moja kati ya sakramenti saba alizotuachia Bwana wetu Yesu Kristo. Sakramenti nyingine ni pamoja na kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako wa wagonjwa, daraja takatifu na ndoa. Sakramenti zote saba zinagusa hatua zote na nyakati zote muhimu za maisha ya Mkristo. Zinayajalia maisha ya imani ya Mkristo kuzaliwa, kukua, kupona na utume. Sakramenti ya ubatizo ni msingi wa maisha yote ya Kikristo, ni lango la kuingilia uzima katika roho na mlango unaowezesha kupata sakramenti zingine. Kwa njia ya ubatizo tunafanywa huru kutoka dhambi na kuzaliwa upya kama watoto wa Mungu. Sakramenti hii huitwa ubatizo kutokana na madhehebu ya msingi ambayo kwayo hufanyika. Kubatiza kwa Kigiriki ni baptizen, likiwa linamaanisha kutumbukiza au kuzamisha ndani ya maji kama alama ya kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo ili uwe kiumbe kipya. Yeyote anayepokea ubatizo bila kuwa na imani hapati neema za sakramenti hiyo. Ndio maana Yesu aliwatuma wanafunzi wake kwenda duniani kwa maneno haya ninakusomea: aaminie na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa, kadiri ya Injili ya Marko sura ya 16 aya 16. Pia anawaeleza mitume wajibu wa kuhakikisha watu wote wanahubiriwa neno la Mungu na kubatizwa akisema, ninasoma tena: nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwisho wa kusoma Injili ya Mathayo sura 28 aya 19. Hapa ndipo tunakuta maswali ya kujiuliza na kuangaliwa. Mfano, mtoto mdogo asiyeweza kuamini anaweza kubatizwa au tusubiri hadi awe mkubwa? Katika swala hili ni kweli kwamba ubatizo ni sakramenti ya imani, lakini lazima tukumbuke kuwa imani ina lazima ya jumuiya ya waamini. Ni katika imani ya kanisa tu kila muamini aweze kusadiki. Imani inayodaiwa kwa ubatizo si imani kamili na komavu, bali ni mwanzo tu ambao lazima ukue. Ndio maana kwenye kubatizwa huulizwa, unataka nini katika kanisa la Mungu? Basi hujibu ubatizo kwa imani. Kwa hiyo, iwe amebatizwa akiwa mtoto au mkubwa, imani lazima ikue baada ya ubatizo. Na ili neema ya ubatizo iweze kukua, msaada wa wazazi ni wa lazima. Hapo pia ni kazi ya wasimamizi wa kiume na wa kike ambao lazima wawe waamini imara, wenye uwezo wa utayari wa kumsaidia mbatizwa katika safari ya maisha ya Kikristo. Wajibu wao ni kweli kazi ya kanisa. Jamii yote ya kanisa ina sehemu na wajibu katika maendeleo na katika kutunza neema iliyopokewa kwa ubatizo. Mpendwa msikilizaji wangu, na hasa James Michael wa Mpanda anayeuliza iwapo mtoto anaweza kubatizwa hata kama wazazi wake hawajafunga ndoa, jibu ni kwamba mtu yeyote anaweza kubatizwa, lakini yapo masharti yanayotakiwa yaangaliwe, hususani swala la watoto. Kama wazazi ni Wakristo, mtoto anayebatizwa lazima ashiriki imani ya wazazi wake. Wazazi hao ndio waliompatia uhai wa kimwili na kwa njia ya ubatizo wanataka wampatie uzima wa kiroho. Kumbe wazazi wamletapo mtoto wao abatizwe, wanaonesha imani yao na kumwahidi Mungu kwamba watatimiza kwa bidii lazima zao na wajibu wa kumlea mtoto wao kiimani kama wazazi wa Kristo. Kama wazazi wenyewe hawana ndoa, maana yake hawashiriki mwenendo wa Kikristo. Iwapo wanatakiwa kutoa ahadi ya kumfundisha mtoto imani ya Kikristo, kwao itakuwa ni vigumu. Watashindwa kwa vile wao wenyewe inawashinda kuishi imani hiyo. Kwa hili, mtoto hawezi kubatizwa kwa sababu pale nyumbani kwa wazazi wake hakuna chakula cha kiroho. Kama kwao ndoa ni tatizo, maana yake wanaishi katika muungano usio halali kadiri ya mafundisho ya kanisa. Kwa lugha nyingine ni kwamba wanaishi maisha ya uzinzi, wanaishi uchumba sugu, maana uchumba ambao mpaka unapata mtoto na hujaenda mbele ya kanisa kubariki ndoa yako na kuweka maagano, basi huo ni uchumba sugu. Halalisha maisha yako kwa kubariki ndoa yako ili iwe sakramenti. Iwapo wenyewe wameshindwa kuyaishi hayo wanayotakiwa kumfunza mtoto, unadhani watakuwa mfano bora? Bila kubishana, hilo haliwezekani. Kwa maana hiyo, mtoto hatabatizwa hadi awe mkubwa kutosha kufanya mafundisho mwenyewe na hatimaye kubatizwa kwa imani yake na si ya wazazi tena, kama ilivyo kwa wale wasio na vikwazo. Kama wazazi na wasimamizi hawana matayarisho na hakuna matumaini kuwa watashiriki katika malezi ya Kikristo baada ya ubatizo, basi ubatizo wa mtoto uhairishwe. Hayo ni maelezo yanayopatikana kadiri ya sheria ya kanisa, kanoni namba 868 para ya kwanza na ya pili. Kanoni inaeleza zaidi kwamba ni marufuku kubatiza mtoto mchanga bila ya kibali cha walao mzazi mmoja au mlezi. Pawepo na tumaini la kweli kwamba mtoto atalelewa katika dini Katoliki. Tumaini kama hilo huhakikishwa kirahisi kama wazazi ni Wakatoliki na wanaishi dini yao. Tena hayo ni kadiri ya maelezo ya sheria ya kanisa, kanoni namba 868. Kumbe basi, kwa maelezo hayo, mpendwa msikilizaji wangu, utakuwa umeelewa vyema ni kwa nini kanisa Katoliki halibatizi watoto wachanga kwa wazazi ambao hawajafunga ndoa. Kanisa limekazia sana juu ya umri wa kubatiza watoto wachanga. Ni vema tu wenye umri ni wale tu wenye umri chini ya miaka 7. Hao ndio wanahesabika kama watoto wachanga. Zaidi ya hapo, huyu ni mtu mzima. Rejea sheria namba 92 para ya pili. Baada ya kuona kuwa mtoto wa wazazi wa Kristo hawezi kubatizwa kama wazazi wake hawana ndoa ya Kikristo, naomba tuwatazame watoto ambao wazazi wao si wa Kristo. Kwa upande wao, kila kitu kipo wazi kuwa mtu hawezi kutoa kile asichokuwa nacho. Mzazi kama si Mkristo hawezi kutaka mtoto wake abatizwe isipokuwa kwa ombi la mtoto mwenyewe au la majirani wa Kristo. Mtoto huyu akishakuwa mtu mwenye utambuzi, ama kwa kushauriwa kufuata mafundisho ama kwa kupenda mwenyewe, ataomba kufanya mafundisho ya ubatizo. Kwa maneno mengine, itabidi mtoto huyu ajitafutie imani mwenyewe, akubali kufanya mafundisho, na akisha sadiki na kuelewa mafundisho ya kanisa atapewa ubatizo. Pamoja na hayo, atatakiwa kumpata msimamizi atakayemsaidia katika safari yake ya Ukristo, akisaidiana na jamii nzima ya waamini. Msimamizi na jamii yote ya waamini wanatakiwa kuonesha mfano bora wa maisha ya Kikristo, wakiishi kadiri ya neema waliopewa na Mungu katika ubatizo, ili mbatizwa huyu ajifunze toka kwao. Halafu ikiwa ni lazima, wazazi wake wasio Wakristo wataombwa kuthibitisha iwapo wanakubali mtoto wao abatizwe. Narudia tena hili la wazazi wake wasio Wakristo kuombwa kutoa ruhusa. Litakuwa la lazima iwapo itaonekana inafaa, kwani imani ya mtaka anayebatizwa akubali kwa hiari yake kama anahitaji. Kwa upande mwingine, zipo sehemu ambapo tunaona watoto wanabatizwa hata kama wazazi wao hawajafunga ndoa kwa sababu za kichungaji na kimazingira. Ninarudia, kwa upande mwingine, zipo sehemu ambazo tunaona watoto wanabatizwa hata kama wazazi wao hawajafunga ndoa kwa sababu za kichungaji na kimazingira. Katika hili, askofu au kiongozi mahalia anahitajika kutoa maelekezo hayo. Ndugu James Michael wa Mpanda na msikilizaji wangu, zipo sehemu ambako dini ndio imeingia na watu wengi hawajui chochote kuhusiana na mambo ya kufunga ndoa kanisani. Sehemu kama hizo, kwa wale walioamini utaratibu wa kuruhusu unaweza kutolewa ikionekana inafaa. Lakini pia kutokana na mazingira, kuna baadhi ya majimbo yanaruhusu mtoto ambaye anatoka katika familia ya mzazi mmoja abatizwe, na kwa kawaida hawa ni watoto wa kwanza tu. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, hususan unayenisikiliza kupitia kipindi hiki cha maswali ya husuyo imani, majibu niliyotoa ya maswala ya kichungaji na kimazingira naomba sana yazingatiwe, kwani waamini wamekuwepo na tabia ya kufananisha na kutofautisha kwa kutumia baadhi ya majimbo kwa ruhusa hizi zinazotolewa, eti mbona jimbo fulani wanafanya hivi, kumbe nimesema vizuri hapa. Mamlaka na maamuzi yapo kwa kanisa mahalia, ikizingatia mazingira na sababu za kichungaji. Mtoto anaweza akabatizwa, lakini lazima awe mtoto wa kwanza tu, na wale watoto wote wanaofuatia hawakubaliwi kubatizwa, kuepusha kufanya yawe mazoea na hivyo kuchezea sakramenti ya ubatizo. Kwa kuhitimisha jibu langu kwa swali hili la kwanza kutoka kwa James Michael wa Mpanda, napenda kusema kuwa mtoto mwenye wazazi ambao hawajafunga ndoa hawezi kubatizwa kwa sababu kukosekana kwa ndoa ni ishara ya wazi kwamba wazazi hawa hawatamlea ipasavyo mtoto wao, kwa vile watashindwa kumfundisha maisha adilifu ya Kikristo ambayo wao wenyewe wameyashindwa. Tendo la kuwakatalia wazazi hawa ubatizo wa watoto wao ni kuwakumbusha jinsi walivyolegea katika Ukristo ili warekebishe hali yao ya maisha. Kitu cha muhimu ni kumwacha mtoto asubiri hadi akue na kujitafutia imani mwenyewe. Zaidi sana, ubatizo unatolewa kwa kuzingatia sababu za kichungaji na kama mkuu wa jimbo husika ameruhusu kutokana na sababu muhimu. Ndivyo ninavyohitimisha swali la kwanza kutoka kwa ndugu yetu James Michael wa Mpanda, aliyetuuliza akitaka kufahamu ni kwa nini kanisa Katoliki halibatizi watoto wachanga kwa wazazi ambao hawajafunga ndoa. Mpendwa msikilizaji wangu, basi nikualike tena kwa swali lingine ambalo linatoka kwa msikilizaji wetu ambaye kwa kweli hajatuambia jina, ila ametuambia anatokea Mbeya. Sasa msikilizaji wetu huyu ameuliza swali kutoka kwenye nukuu ya maandiko matakatifu kutoka waraka kwa Waibrania sura ya 9 aya ya 18 hadi ya 22. Swali lake linasema hivi. Baada ya kusoma hizo haya anasema hivi. Zinazungumzia sehemu zote za haya hiyo zinazungumzia damu, ambapo kuna damu ya ndama na mbuzi ambayo inanyunyiziwa kwenye kitabu pamoja na vyombo vya ibada.
Inamaanisha nini hasa damu ya ndama na mbuzi? Mpenzi msikilizaji, kipande hiki cha maandiko matakatifu huyu ndugu yangu kutoka kwa waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 18 hadi 22 amekinyofoa kutoka sehemu muhimu ya maandiko matakatifu yanayokazia juu ya ukuu wa sadaka ya Yesu Kristo. Nampongeza huyu ndugu yangu aliyeuliza swali, kwani inaonekana ni mfuatiliaji mzuri na anayasoma maandiko matakatifu. Mpendwa muuliza swali kutoka huko Mbeya, waraka kwa Waebrania umeandikwa katika mfumo au mtindo wa mahubiri, ambapo mwandishi anajenga hoja juu ya maandiko ya Agano la Kale na mtindo uliotumika katika kutafsiri maandiko hayo. Katika waraka huu mambo matatu yanakaziwa kwa namna ya pekee. Mambo hayo ni: la kwanza, ukuu wa Kristo; jambo la pili, ukuu wa sadaka ya Kristo; na jambo la tatu, ukuu wa ukuhani wa Kristo. Mwandishi wa waraka huu anaonesha na kukazia kuwa mambo yote yaliyofanyika katika Agano la Kale yalikuwa ni kivuli cha mambo yatakayotukia baadaye. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wa karibiao. Rejea kwenye kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya 17. Hivyo Kristo ameleta utimilifu wa mambo yale yaliyofanyika katika Agano la Kale ambalo limekoma, limefika ukingoni pamoja na ibada zake zote. Mpenzi msikilizaji, maagano hayo mawili, yaani Agano la Kale na Agano Jipya, yanategemeana. Agano la Kale linatimilizwa na Agano Jipya. Bila Agano Jipya, Agano la Kale halina utimilifu. Pia bila Agano Jipya, Agano la Kale ni sawa na hadithi isiyokuwa na hitimisho. Kwa vile mwandishi wa waraka kwa Waebrania anajenga hoja juu ya maandiko ya Agano la Kale, basi tuyarejee kwanza maandiko hayo matakatifu kutoka Agano la Kale kadiri ya mawazo ya Waisraeli, uhai wa mwili wa mtu au mnyama katika damu. Rejea vitabu vifuatavyo: kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya ya kwanza mpaka ya pili, tena kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 aya ya 11 na Kumbukumbu la Torati sura ya 12 aya ya 16 hadi ya 23. Hivyo damu ambayo ni uhai wa mwili ni haki na ni mali ya Mungu peke yake. Rejea katika tena vitabu vifuatavyo vya maandiko matakatifu: Mwanzo sura ya 9 aya ya 4 mpaka ya 5, Walawi sura ya 3 aya ya 17, sura ya 7 aya ya 26, kitabu hicho cha Mambo ya Walawi, tena sura ya 17 aya ya 12 na sura ya 19 aya ya 26. Kutokana na thamani ya damu, agano lolote lililofanyika kati ya Mungu na Waisraeli liliratibishwa au lilitiwa muhuri kwa uhai, yaani damu ya sadaka. Rejea kitabu cha Kutoka sura 24 aya 4 mpaka ya 8. Tendo la kunyunyizia damu kwenye madhabahu liliwafundisha Waisraeli kuwa taifa litapata nguvu na uhai wote wa agano hilo na Mungu. Hivyo kama agano lilikuwa limeratibishwa kwa damu ambayo ni asili ya uhai, kuvunja agano kulimaanisha kufa. Ilipotokea watu wamemwasi Mungu kwa kuvunja agano walilowekeana na Mungu, damu ya mnyama ilihitajika kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Tunayasoma hayo katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 35 na kitabu hicho hicho cha Mambo ya Walawi sura ya 6 aya ya 24 mpaka ya 30. Israeli kama taifa teule lilipasika kutunza urafiki kati yake na Mungu. Kutokana na hitaji hili, taifa zima lilipaswa kufanya toba, nayo ndiyo siku ya upatanisho mkuu. Tukiangalia kwenye maandiko matakatifu kitabu cha Walawi sura ya 16 aya ya kwanza mpaka ya 34 na sura ya 23 aya ya 26 mpaka ya 32 tunayapata hayo. Mpenzi msikilizaji wangu, Katika waraka kwa Waebrania sura ya 9, mwandishi anajenga hoja juu ya ibada za Agano la Kale, hususani ibada ya siku ya upatanisho iliyofanyika kwenye hema siku ya tarehe 10 ya mwezi wa saba kwa mwezi wa saba wa Kiyahudi ulioitwa Tishri. Rejea kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 aya ya 27. Na mwandishi anamalizia kwa kuonesha ukuu wa sadaka ya Kristo. Muundo wa hema ambapo sadaka ya upatanisho ilitolewa, mwandishi wa waraka kwa Waebrania anaueleza katika sura ya 9 aya ya kwanza mpaka ya 4. Uwanda wa kwanza ulikuwa kwa ajili ya kutolea sadaka ya kuteketezwa. Chumba kilichofuatia kilikuwa na sehemu mbili zilizotenganishwa kwa pazia. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 26 aya 33 utayapata hayo. Sehemu ya kwanza iliitwa patakatifu. Humo mlihifadhiwa kinara cha taa, meza na mikate ya onesho. Hayo yanaonyeshwa tena kwenye waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya ya 2, kitabu cha Kutoka sura ya 40 aya ya 17 mpaka ya 19 na sura ya 22 mpaka ya 24. Katika hema hii patakatifu aliingia kuhani kila nyuma ya pazia, yaani chumba cha ndani kabisa ilikuwa ni hema iliyoitwa patakatifu pa patakatifu, mahali ambamo kulihifadhiwa chetezo na dhahabu na sanduku la agano. Rejea kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 4. Na sehemu hii ya patakatifu pa patakatifu aliyeruhusiwa kuingia ni kuhani mkuu peke yake, naye aliingia kwa mwaka mara moja siku ya upatanisho. Unayapata hayo katika waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 7. Sasa tunaweza kuulizana, siku hiyo ya upatanisho ilitawaliwa na madhehebu au shughuli gani? Mpenzi msikilizaji wangu, kwa vile siku ya upatanisho ilikuwa ni siku ya kukumbuka dhambi zilizotendeka mwaka mzima na kuomba msamaha kwa Mungu, watu wote walipaswa kufunga na kutolea sadaka. Pia watu wote walipaswa kushinda bila kufanya kazi yoyote ile. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 aya ya 26 mpaka ya 32 utayapata hayo. Siku hiyo kuhani mkuu alichinja ng'ombe na kutolea sadaka kwa ajili ya dhambi zake na nyumba yake yote. Rejea kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 aya 16 na 11. Pia kuhani mkuu alitolea sadaka kwa ajili ya dhambi za watu wote. Mbuzi mmoja alitolewa kwa Bwana awe sadaka ya dhambi, na mbuzi mwingine alitwishwa dhambi za taifa zima na kupelekwa jangwani kwa shetani Azazeli. Basi hapa kwa nini hasa walitumika ndama wanaocheua, hivyo wanyama wazuri na wanaofaa kwa sadaka? Hilo ndio jibu la kwamba ni kwa nini walitumika wanyama wanaocheua. Pia walikuwa ni wanyama waliopatikana kirahisi, kwani walikuwa wanafugwa. Rejea tena kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 17. Baada ya kutolea sadaka kwa ajili ya dhambi za watu wote, kuhani mkuu alijitakasa mwenyewe kwanza alipoingia patakatifu pa patakatifu, huku akiwa amechukua damu na kuinyunyizia juu ya kiti cha rehema. Soma katika maandiko matakatifu sura ya 16 aya ya 14 mpaka ya 15. Na wakati akiwa mahali pa patakatifu pa patakatifu, kuhani mkuu alitamka jina takatifu la Mungu. Hivyo baada ya kutolea sadaka kwa ajili ya upatanisho, watu walirejea kwa Mungu kwa mabadiliko ya moyoni na matendo mema. Mpenzi msikilizaji, baada ya maelezo hayo, sasa turudi katika swali letu lisemalo, inamaanisha nini kuvinyunyizia damu ya ndama na mbuzi vyombo vya ibada pamoja na kitabu? Mpenzi msikilizaji wangu, mwandishi wa waraka kwa Waebrania akiwa na mazingira hayo ya kimaagano kati ya Mungu na binadamu, na akiwa katika mazingira hayo ya kisadaka ambayo yalihitaji umwagaji wa damu, analeta ulinganifu kati ya damu ya Kristo iliyoratibisha agano jipya na la milele na damu ya wanyama iliyotolewa katika Agano la Zamani, yaani Agano la Kale. Basi sasa, mpenzi msikilizaji, ninakualika tuziangalie aya hizo alizozinukuu msikilizaji wetu aliyetuuliza swali, yaani waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya ya 18 mpaka ya 20. Waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya ya 18 panasomeka hivi: kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Haya hii inaonyesha kuwa agano lile la kwanza, yaani agano la kale, lilitiwa muhuri kwa damu. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya ya 19 mpaka ya 20 na kitabu cha Kutoka sura ya 24 aya ya 3 mpaka ya 8. Agano lilifanyika mlimani Sinai, liliratibishwa kwa damu siku ambayo taifa teule lilipokea sheria kama sharti la mwongozo wa uhusiano wake na Mungu. Vivyo hivyo na Agano Jipya nalo limeratibishwa kwa damu, lakini Agano Jipya lina nguvu kuliko lile la kwanza, yaani Agano la Kale, kwa sababu limeratibishwa kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika Ebrania sura ya 9 tena aya 21 tunasoma hivi: na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Mwisho wa kusoma. Mpenzi msikilizaji, kuvinyunyizia damu kitabu na vyombo vyote vya ibada lilikuwa ni tendo lililofanyika ili kuvitakatifuza vyombo hivyo vya ibada, kama mwandishi katika Ibrania sura ya 9 aya 22 alivyoandika. Nisome tena. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hivyo damu ilinyunyizwa kwenye vyombo hivyo vya ibada pamoja na kitabu ili kuvitakatifuza, yaani kuvifanya viwe safi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani kitu kilicho safi hakiwezi kuwekwa pamoja na vitu vichafu. Vivyo hivyo Mungu ambaye ndiye mkamilifu na kikomo cha utakatifu, hatuwezi kumwabudu kwa kutumia vitu vichafu, vitu visivyobarikiwa. Sasa ipi ni tofauti kati ya damu ya Kristo na damu ya ndama na mbuzi, wanyama waliotumika tangu enzi za Abrahamu? Kadiri tusomavyo katika Mwanzo sura ya 15 aya 9. Mpenzi msikilizaji, ni ukweli usiopingika kuwa binadamu ana thamani kubwa zaidi kuliko wanyama wote. Ndiyo maana katika jamii zetu huwezi kusikia kuwa mtu fulani amefungwa kifungo cha maisha eti kwa sababu alimuua ng'ombe wake, bali tutasikia mtu anafungwa kifungo cha maisha kwa sababu ya kumuua mtoto wake. Kwa mantiki hii, damu ya Kristo aliye Mungu mtu ilibidi itumike katika kuratibisha agano lililo kuu zaidi kuliko agano la kwanza. Narudia ili tuhame kutoka kwenye damu za wanyama na kuingia kwenye agano lenyewe, agano jipya. Mantiki iko hapa kwamba damu ya Kristo aliye Mungu mtu ilibidi itumike katika kuratibisha agano lililo kuu zaidi kuliko agano la kwanza. Hivyo damu ya Kristo imewafanya watu wote kuwa na haki na kuingia patakatifu pa patakatifu, yaani mbinguni, na sio kama ilivyokuwa katika agano la kale ambapo kuhani mkuu peke yake ndiye aliyeruhusiwa kuingia katika patakatifu pa patakatifu palipofanywa kwa mikono ya binadamu. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 24 mpaka ya 25. Pia sadaka ya Kristo ni ya pekee, inatimiliza na kupita sadaka zote kwa sababu moja, sadaka ya Yesu Kristo ilikuwa ya hiari, haikuwa sadaka ya kulazimishwa. Kumbe sadaka ya mnyama si ya hiari, mnyama analazimishwa. Hivi sadaka ya mnyama ilikuwa si kamilifu, ndiyo maana ilirudiwa rudiwa. Pili, sadaka ya Kristo ilikuwa ni zao la upendo. Rejea Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza, sura ya 10 aya ya 18, sura ya 15 na aya ya 13. Bali sadaka ya mnyama ilitolewa katika Agano la Kale ilikuwa ni matokeo ya sheria. Sheria ilidai mambo hayo yafanyike. Hivyo damu ya ndama na mbuzi iliwatakasa kwa nje wale wote waliotiwa najisi kwa sababu ya kutoifuata sheria, ambako kuliwatenga na umoja wa watu wa Mungu. Tunayapata hayo katika kitabu cha Mambo ya Lawi Sura ya 20. Tena waraka kwa Waebrania sura ya 8 aya ya 4 mpaka ya 5 na aya ya 10. Tatu, Yesu kama sadaka aliweza kufikiri na kuamua, bali mnyama hana uamuzi. Kufikiri kwa mnyama anatumia tu silika. Nne na mwisho, sadaka ya Yesu Kristo ilikuwa ya utashi, ni sadaka iliyotolewa kwa ajili ya mastahili yetu. Yesu mwenyewe alichagua kufa msalabani. Tunayapata hayo kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 mpaka ya 8. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kipindi chetu kwa swali letu hili la pili la msikilizaji wetu aliyetuuliza kutoka kule Mbeya kuhusu damu ya ndama na mbuzi vilivyotumika kunyunyizia vitabu na mahali patakatifu. Basi mpendwa msikilizaji wangu wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, basi nihitimishe kipindi chetu hiki kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji, basi nikurudishe kule studio uweze kuendelea na vipindi vingine vinavyoendelea hapa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ulikuwa nami Padre Yuda Steven Lyimo kutoka parokia ya Mtakatifu Aloisi Gonzaga hapa Jimbo Katoliki la Mbinga.